Sasa tunaungana naye ili atueleze jinsi ambavyo kampeni zimekuwa, ikiwa kwamba leo ilikuwa ni siku ya mwisho kwa wale ambao wanagombea kuweza kujitetea kwa wapiga kura. Khaemba, kumekuwa na madai ya vurugu katika kampeni hizo, sijui ni ya kweli, na kama ni ya kweli hali iko vipi sasa? Basi kazi kwako.
Asante sana mwenzangu Meli Kilobi Atwoli. Ni kweli masuala ya vurugu jana yameweza kutilia mkazo sana, na nadhani ni kutokana na mkutano huo wa dharura baina ya IEBC, viongozi wa usalama na wagombeaji, ambako hivi leo tumeshuhudia shughuli ambazo kinyume cha matarajio hazijakuwa na mbwembwe mahanja mama ambayo kawaida yangeambatana na siku ya mwisho ya kampeni. Ninachomaanisha ni kwamba mchana kutwa wagombeaji wamekuwa wanacheza siasa za chini kwa chini, vijiji kwa vijiji, nyumba kwa nyumba, na hawajakuwa katika mikutano ya hadhara ambayo kwa kawaida ungesema ingeweza kuwa ama ingeweza kuambatanishwa na siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi. Lakini yote hayo ni kwamba majira ya saa 11 tumeweza kuandamana naye David Ochieng wa chama cha MDG hadi eneo la Sihai ambako kulikuwa na vurumai juma lililopita na ndio ngome yake ama nyumbani kwake. Na baada ya hapo majira ya saa 12 tumeweza hapa tuliko ni Sega, na majira ya saa 12 tumeweza kumpata Chris Karan wa ODM mbele pale kilomita kadhaa kutoka hapa eneo la Ugambi, ambako pia ameweza kufanya mkutano wa mwisho, na ambapo tukiwa tunajiandaa kwa mahojiano haya ama kwa taarifa hii ya moja kwa moja, msafara wake umeweza kupita, japo ya kwamba muda wa kampeni umekwisha, lakini bado katika zile pilika pilika za dakika za lala salama. Hao tu ndio wagombeaji ambao tumeweza kuthibitisha kwamba wamekuwa na shughuli za leo. Wengine wangali Nairobi wanasema wanatafuta hela za kufanikisha shughuli za siku ya Ijumaa. Wengine wamesema wamekuwa katika mahojiano na idhaa za maeneo haya zinazozungumza lugha ya eneo hili. Kwa hivyo wawili tu wanaopigiwa upato kuwa fahali wakuu ndio wameweza kushiriki. Swala ambalo umeniuliza kuhusiana na vurumai, nitaweza kuzungumza na baadhi ya wafuasi wa wagombeaji hawa wawili, na tayari niliposimama hapa wameweza kujigawa. Upande wa kulia wanajiita team Chris Karan na upande wa kushoto wanajiita team MDG ama David Ochieng. Nitaanza na mgombeaji upande wa David Ochieng. Majina na kwa kifupi tu, kampeni zimekwisha, tutarajie nini? Manake kuna wale wanahofia kwamba kutakuwa na ghasia. Tutarajie nini? Na kama wafuasi wa MDG, usalama upi ama hakikisho lipi ambalo mnatoa?
I'm called Eric Otieno. We are expecting for a very fair and good election come 5th. And we are expecting for the moment that our MDG will never let us down. Hoping for the best in Ugenya due to that we had some changes in Ugenya. Now that ODM has come, we are expecting more changes and we are expecting to move further ahead from other constituencies. Ugenya is the best constituency due to our expectations.
Kidogo tu nitakuuliza, hii yasemekana kwamba ni himaya ya ODM. Ni kipi kinawapatia wafuasi na mgombeaji wa MDG ule msukumo na pengine confidence kwamba huenda mkashinda hiki kiti? Maanake kuna wenye wanasema kwamba hii ni himaya ya ODM na MDG mnaonekana kuwa tisho. Ni nini kinawapa msukumo zaidi?
Si mara ya kwanza ODM ku benefit Ugenya. ODM has been in Ugenya for several years, and due to their expectation as a ODM candidates, they didn't expect much from David Ochieng, but now that David Ochieng decided to come with a different chama, and we, us as a residents of Ugenya, we have seen best from him as a leader, and we were expecting the best from him compared to Ugenya ODM as a
Asante sana. Huyo ni mfuasi wa MDG. Utasonga tu hivi kidogo, utatueleza majina yako kidogo, na tunazungumza Kiswahili, ni taarifa za Kiswahili, lakini ikiwapo kitakupiga chenga tutaelewa pia. Kampeni zimefikia tamati, kumekuwa na wasiwasi masuala ya vurumai, vijana ndio mnalaumiwa sana na wafuasi wa ODM. Tunatarajia nini kati ya sasa na siku ya Ijumaa?
Kwanza wacha nitetee vijana wenzangu, kwa sababu si vijana wanatoa vurumai, ni sisi wote. Ni ile tu kuna ile purukushani hapa na pale, lakini sisi watu wa Ugenya tunapenda amani. Ya pili, kwa Hii uchaguzi kumekuwa na purukushani hapa na pale, hizo ni kawaida, lakini tarajia ODM watashinda kwa sababu kuna zile vitu Chris Karan amefanya ambazo MDG hawako wamefanya.
Tishio inaonekana ni MDG. MDG inawatishia vipi? Inasemekana kwamba ni chama kidogo, David Ochieng mwenyewe ndio kiongozi wa chama hicho. Inakuwaje ODM inaonekana kwamba inaingiza baridi?
MDG sio tishio kwetu ODM hata kidogo. Tishio kwetu ODM ni ile kukosa ule mtu ambaye atatutetea kule juu. Kwa sababu ya kwanza, kuna zile vitu Chris Karan anafanya, ijapo yuko ODM, lakini yeye kibinafsi, sisi tunamjua kama ule mtu mkakamavu sana, kwa sababu ameanza na zile vitu ndogo ndogo, sio vitu kubwa kubwa ambazo zaziba macho tunasahau kufanya zile vitu nahitaji kama zaidi. Kwa sababu ukitupatia KMTC, wapi hospitali yao hao wanafunzi watafanyia practical zao? Ukitujengea shule ya walimu wa kusoma, zile shule ya hapo karibu umeji upgrade vipi? Unaona, ukinipatia mbegu, mbona usinipatie fertilizer kwanza? Ukinipatia fertilizer kwa 1850, Chris Karan kuja nipatie 1500, mbona kuna hiyo tofauti kwa bei? Unaona, tukiwa juzi kwa debate pale tuliambiwa kuna milioni 500 ilikuja hapa. Chris Karan amefanya miaka moja akapatiwa 10 million peke yake. Amepatia na basari kwa watu 5,000 kwa kila mwanafunzi. David alikuwa anapeana pesa mingi sana kwa wale wachache. Yeah. Sasa ukiona wale ambao tuna campaign na David Ochieng ni wale wazee ambao wameretire wana pesa zao. Ukiona wale ambao wanafuata David kama sisi, kama wanafuata Karan kama sisi, ni wale wale hohehahe.
Haya, safi sana. Basi mtazamaji, ndivyo hivyo kidogo maoni yanaanza kuzua minong'ono nyuma hapa, na ni kwamba ndivyo hivyo, yote tisa ni kwamba msema kweli ni siku ya Ijumaa na msema kweli ni mpiga kura wa eneo bunge la Ugenya. Watakaotarajiwa kupiga kura ni watu 57,000, vituo vya kupiga kura vikiwa ni 112. Kwa kawaida uchaguzi mdogo idadi huwa si kubwa sana ya wale ambao hujitokeza, lakini katika uchaguzi huu yaonekana kwamba kila mgombeaji atafanya kila awezalo kuwarai wafuasi wake wajitokeze, kwani iwapo hawajajitokeza basi ole wao. Kutoka eneo la Sega, eneo bunge la Ugenya, Siaya County, jina langu ni Duncan Khaemba, kwa niaba ya mpiga picha Nicholas Mburu, kwako studio Mary Kilobi.